Jamani, makofi mkuu wa
Wapishi walijituma, walipika kwa upendo, chakula walikipenda, wakala na kusaza. Hii ilisaidia afya zao kuimarika, wakaweza kujisomea, wakafaulu vizuri, wakaweza kujisomea, wakafaulu vizuri. Asante.
Mazuri, na ninaiomba taasisi nzima tufanye kazi kama mchwa jinsi walivyo na ushirikiano, kwani umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na ninamuomba mkuu wa shule andae mahali pengine pa kuweka makombe mengine ya miaka ijayo, kwani kombe likiingia St. Joseph halitoki.
Siku ya furaha, twamshukuru Manani. Jumuiya ya St. Joseph twakaribisha kwa pamoja. Karibuni ndugu zetu, tumshukuru Manani. Karibuni ndugu zetu, tumshukuru Manani. Asanteni.
Jamani, makofi kidogo kwake. Ufunguzi tena kwa kumshukuru kwanza Mungu.
2024 la saba walihitimu. Kaka zetu, dada zetu, Mwenyezi Mungu aliwaongoza, mkajifunza kwa moyo, juhudi zenu zikaonekana. Twamshukuru Muumba kwa matokeo mazuri. Twamshukuru Muumba kwa matokeo mazuri. Asante.
Wa safi.
Walimu walijituma, darasani waliingia, walipambana bila kuchoka, taaluma kuinua. Mwenyezi Mungu aliwajaza, juhudi zao zikaonekana. Mwenyezi Mungu aliwajaza, juhudi zao zikaonekana.
Sio. Ah.
Come on. Hey. Sio aibu
Ah.
kwa kila linalonifika, maana kukosea ni wajibu.
Sana. Nirudi kwenye matokeo yetu ya shule. Ukweli shule ya St. Joseph mmekuwa mkifanya vizuri. Mmekuwa mkifanya vizuri na nimesikia kwenye taarifa zenu ni kuanzia mwaka 2022, lakini mimi nimekuwepo Rombo toka 2019, ni kabla ya hapo. Mfululizo ni kuanzia 2022. Lakini ninakumbuka 21 mlinyang'anywa kikombe kikaenda Mawenzi, si unakumbuka? Lakini 2020 mlikuwa wa kwanza kimkoa pia, si mnakumbuka? Kwa hiyo si kwamba St. Joseph ilikuwa haifanyi vizuri, ilikuwa inafanya vizuri hata kabla ya hapo. Ninachotaka kusema tu ni kwamba umoja mlionao na mshikamano mlionao ndio jambo linalo, ni mkakati mmojawapo unaowafanya mfaulishe. Niwaombe msije mkatengana katika hilo. Pamoja na kwamba ufaulu huu tunaufurahia, sister, mimi bado nina wivu. Bado nina wivu wa ufaulu mzuri zaidi. Kwa sababu ninapoangalia shule zetu mikoa mingine kama Arusha, yeye anapata ufaulu wa 290. Anafanyaje kuupata? Kwa hiyo mimi nilishamwambia sister, mimi sitaki ushindane na shule za Rombo. Mimi nataka ushindane na shule zile nyingine. Kwa nini wao wanapata 90?
Binadamu akiwa na malezi ya kiroho anakuwa na maadili mema. Mwanadamu akiwa na maadili mema, akili yake inashika vitu anavyofundishwa, ile elimu inaingia vizuri kwenye brain ya mtoto, kwa sababu roho yake iko vizuri, maadili anayo mazuri, basi yale anayofundisha walimu inakuwa rahisi kufanya nini? Kamata na kufaulu vizuri masomo. MC amesema Kuna swali moja ameuliza St. Joseph, mtuambie siri ya urembo. Siri ya urembo naifahamu kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu hapa na nilijua kidogo. Lakini hata hivyo, kwanza nimpongeze sana mkuu wa shule Sister Christopher Kanuma kwa juhudi kubwa sana anayoiweka katika elimu katika shule hii. Kwa kweli nampongeza sana. Naomba mpigie makofi.
Mungu akiwa upande wetu hakuna kitakachokuwa kinyume nasi. Kwa hivyo tunuie mazuri. Hakuna uchawi kwa watoto zaidi ya kumtegemea Mungu. Na shule ndivyo inavyotupeleka. Na sisi tunaungana nao katika kuwasaidia waweze kwenda salama. Hakuna kitu cha tofauti. Walimu wanajibidisha, watoto wenyewe wanashuhudia hapa. Wafanyakazi wanajibidisha, hata tunaona hata mpaka mpishi, mlinzi, nani, kila mmoja anajibidisha. Na sisi tunafanya wajibu wa kuwaombea, maisha yanaenda. Kwa hiyo naomba tu kwa kweli tunuie mema kwa watoto.
Kwenye vikao vyetu vya tathmini tunavyofanya kila mwaka, hii huwa tunaishindanisha, kwa sababu ikitokea umeshika namba moja mfululizo miaka mitatu, basi mimi na ofisi yangu tunalazimika kwenda kutafuta nyingine, na hiyo itabaki mali ya shule ile. Na hiyo ndio imekuwa chachu ya kuhamasisha kufaulu zaidi, kwa sababu tuliona tunaweza tukafanya vikao tukapongeza, lakini kama hakuna kitu kitakachokuwa kinazungumza kila siku na watu au taasisi ile, basi watalala. Basi hii Prism, kwa sababu leo ni siku ya shukrani, itaendelea kubaki hapa shuleni, kisha tutairudisha ofisini ili tuiandike rasmi sasa kwamba ni mali ya shule ya St. Joseph na sio mali ya halmashauri tena.
Amina.